Nimezindua kiwanda. Nataka niwaambie Bwana Maliki anamuunga mkono kwa vitendo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Dkt. Samia ametoa wito kwa Watanzania wenye uwezo kujenga viwanda ndani ya nchi katika sekta mbalimbali ambazo anaona zitawaletea faida. Na mimi nataka nimpongeze Bwana Maliki kwa kitendo chake cha kuchukua fedha yake na kuileta hapa Nsimbo, yeye akiwa mwana Nsimbo, na kujenga kiwanda cha thamani ya milioni 600 kitakachochakata maziwa. Huyu Bwana Maliki na management yake na familia yake wameamua kutumia hiyo milioni 600. Fedha hii sisi serikali tunaipa thamani kubwa kwa sababu tofauti tofauti. Moja, Tanzania tunao mkakati wa lishe. Kila Mtanzania lazima awe na lishe bora. Maziwa ni sehemu ya chakula. Huyu anayaandaa vizuri hapa ili maziwa haya yatumike kwa uhakika wa afya ya walaji kupitia taratibu za ndani ya kiwanda. Huyu anaunga mkono kitendo cha Rais kutoa wito kwa Watanzania kuajiri watu kupitia viwanda vyetu. Huyu anaajiri Watanzania hapa na ni wanansimbo. Ukiondoa wataalamu wanaotakiwa kutumia mashine hizi kitaalamu, lakini shughuli za kawaida kawaida hawezi kwenda kuchukua Lindi, atawachukua hapa hapa Nsimbo. Kwa hiyo huyu anamuunga Rais jitihada za kukabiliana na pungufu tatizo la ajira. Mimi nataka nitoe wito kwake aendelee kupata fedha zaidi, apanue ukubwa wa kiwanda. Ameniambia kwenye eneo hili ameamua kukiweka mbali kwa sababu ana mpango wa kupanua kiwanda, atakuwa anakipanua kwa kuja huku. Mimi naomba nije wakati mwingine nikikute kimeshafika hapa.
Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jenga kiwanda. Serikali ipo na itakuunga mkono. Serikali yenu inahamasisha ujenzi wa viwanda, si huyu tu na mwingine. Sasa Bwana Maliki, usio kajenga Nsimbo tu, twende ukajenge Tanganyika kingine kingine Mpimbwe.
Tutaanza
Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa anakusubiri upeleke kiwanda kwake, ili tuwe na viwanda vingi vya kutosha.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameridhia bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia bodi yetu ya maziwa ambayo katika tarehe 27 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe mosi ya mwezi wa 6 tulifanya shughuli ya wiki ya maziwa hapa mkoani Katavi katika viwanja vya Kashaulili, na mimi nilishiriki ipasavyo. Mheshimiwa Rais ameridhia kutupatia kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya kujenga kituo cha ukusanyaji wa maziwa hapa Mpanda, na tayari manispaa ya Mpanda, nimshukuru sana mstahiki meya na mkurugenzi na viongozi wote, wameridhia kutupatia eneo ambalo litakuwa ndio collection center ya maziwa ya wafugaji kutoka maeneo mbalimbali. Niendelee kuwaomba sana wenzetu wa hapa mkoa wa Katavi, fursa mlionayo ya uzalishaji ni kubwa sana. Nimemsikia Mheshimiwa mbunge Mama Lupembe akisema mnayo maghala kwa ajili ya kuhifadhia chakula, lakini pia niwaombe wote kwa pamoja, yale mabaki ya mahindi, yale mabaki ya mpunga, yale mabaki ya mboga mboga zingine kama maharage ni mali sana, na sasa yanahitajika zaidi katika uzalishaji wa maziwa, kwa sababu ng'ombe wa maziwa akila mabaki yale, ujazo wa lita za maziwa zitakazozalishwa ni nyingi sana. Lakini Katavi pia inafunguka, na kwa hivyo watu kutoka mikoa mingine watakuja si kununua chakula tu cha binadamu, lakini watakuja kununua chakula cha mifugo. Niwasihi muendelee kuunga mkono jitihada hizi kwa kukubali, na sisi tutaleta mitamba na madume. Tayari Mheshimiwa Rais ameshatupatia pesa ya kununua mitamba ya maziwa zaidi ya 500 na madume ya nyama zaidi ya 500, jumla 1000 ambayo tunayagawa nchi nzima, na ninyi wana Katavi ni sehemu ya wafaidikaji ili kuboresha Aina ya mifugo tulio nayo.